Suraqatu bin Malik, tunamzungumzia Suraka bin Malik. Kaifa bika ya Suraqatu, maneno ya Mtume, vipi itakuwa kwako Suraka, idha labista, pindi utapovaa siwarai, bangili mbili, Kisra za Kisra, Muhammadu Rasulullah. Habbat Quraishun, walisimama Makuraish, dhata sabahi, moja ya asubuhi, wajilata madhura, wakiwa na woga na babaiko. Faqad sara, kwa sababu ilikuwa imepita taarifa, fi andiyatiha, katika vijiwe vyao, anna Muhammada, ya kwamba Muhammad qad baraha Maka, ameondoka Maka, mustatira, akiwa mwenye kujificha, bijunhi dhalami, katika stara ya kiza cha usiku. Falam yusaddiq zuamau Quraishi nabaa, hawakusadikisha mabwana wa Kikuraishi kwa taarifa ile habari. Wandafau, wakanyanyuka wakakurupuka, yabhathuna anin nabii sallallahu alaihi wasallam fi kulli darin min duri, wakawa wanamtafuta mtume katika kila nyumba miongoni mwa nyumba Bani Hashim ya Bani Hashim. Wayanshudunahu min kulli baitin, wanamtafuta mtume katika kila nyumba, min buyuti ashabi, katika nyumba za masahaba zake, hata atau manzila Abi Bakar, mpaka wakaenda katika nyumba ya Abi Bakar. Fakharajat ilaihim, akawatokea wao binatuhum, mwanaye Abubakar Asma, anaitwa Asma. Faqala laha, akasema Abu Jahl kumwambia, faqala laha Abu Jahl, Abu Jahl akamwambia yule binti, aina abuki ya bintu, babako yuko wapi? Faqala, akasema la adri aina huwa al'an, sijui yuko wapi hivi sasa. Farafa yadahu wa latama khaddaha, akanyanyua lile kofi lake akampiga shavuni kwake, latmatan, kofi ambayo ahwat, lilioteremsha biqartiha, hereni yake, ala al-ard, chini ya ardhi. Maana alikuwa amevaa hereni, piga kofi moja, Abu Jahl alikuwa na kofi na mguu, piga kofi moja akatoa paka hereni. Junna jununu, wakawa wamechizika zuamai Quraishi, wale mabwana wa Kikuraishi, hina aiqanu, pande walipopata yakini, anna Muhammada, kwamba Muhammada ghadara Maka, ameshaondoka Maka. Wajannadu, wakakusanya wanajeshi, kula man ladaihim min kufati al-athari, kila ambaye anaye mfuatiliaji nyayo. Kufati al-athari ni wale wafuatiliaji nyayo, wafataji kisogoni, wanaofuatilia kwa nyuma, yani wataalamu wa nyayo. Litahdidi tarikhi, kwa ajili ya kufuatilia njia, alladhi salakahu, ambayo aliyopita. Unajua walikuwa na akili kali sana. Unajua zama zinavyozidi kwenda, si ndio tunaishiwa maarifa, sawa eh? Zamani kule watu walikuwa na akili sana, wana uwezo wa kukufuata hapa paka huko, wakajua hata kama mmepita watu 200 wanajua nyayo yako shekhe. Lakini uwezo ndio zimehamia kwenye dini yenu, sijui mnaita dini yenu nini nini, dini yenu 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 hiyo hiyo. Lakini kwa ufupi, zamani watu walikuwa na akili nzuri. Haya, tuendelee zetu bwana. Tumefika wapi? Wamadau, wakaenda mahum, pamoja nao, yabahathuna anhu, wakimtafuta mtume. Falama balaghu ghara, pigwa walipofika katika pango Thauri, qala lahum kufatul athari, wakasema wale wafuatiliaji nyayo, wafuatiliaji kichogo. Kufa si kichogo hichi, kufa alqif, kufatul athari, wafuatiliaji nyayo kwa nyuma yani. Wallahi ma jawaza sahibukum hadha alghar, wakawaambia ajavuka katika ile pango, yuko humu Muhammad hapa hapa. Walam yakun haulai mukhtiin, hawakuwa hawa ni wenye kukosea, fima qaluhu, kwa wale waliyasema liquraishi, kuambia Makuraishi. Faqad kana Muhammad wa sahibuhu, alikuwa Muhammad na jamaa yake, fi dakhili ghari, wakuwa ndani ya pango. Wakanat Quraish, na walikuwa Makuraishi, takifu, wamesimama, fauqa raasaihima, juu ya vichwa vya mtume na nani Abubakar. Hata anna Siddiq raa aqdama, mpaka Siddiq alikuwa akiona nyayo alqaumi za wale watu, tataharaku fauqa alghari, zinatikisikia juu ya ile pango. Fadamaat ainahu, macho yake akatoa machozi. Fanadhara ilayhi rasulu sallama nadharata hubbi wa rifqi wa itabi. Mtume akamtazama Abubakar kwa jicho la mapenzi na upole na laum na kumlaumu. Fahamasa Siddiqu qaila, sawa, akasema Abubakar Siddiq kwa sauti ya chini, wallahi ma ala nafsi abki, mimi silii juu ya nafsi yangu, walakin makhafata an ara fika makruha, lakini nachokichelea mimi ni kuona kwa kweli kitu ambacho kibaya watachokufanya ya Rasulullah, ya Mtume Mwenyezi Mungu. Faqalahu Rasulul Karim, Mtume akasema mutamina, kwa ajili ya kumtuliza, la tahzan ya Aba Bakar fa inna Allaha ma'ana. Faanzala Allahu sakinatahu, faanzala Allahu sakinata ala qalbi Siddiq, Allah akateremsha upole na utulivu katika moyo wa Abubakar.
Waraha yanzuru ila aqdami alqaumi, akaendelea kuona zile nyayo za watu. Thumma qala, kisha akasema, ya Rasulullah, lau anna ahadahum, lau mmoja wao, nadhara ila mautii qadamai, kitazama katika kinyagio cha mguu wake, la raana, atatuona. Qala lahu Rasulullah, mtume akamwambia, ma dhannuka ya Abubakar bithnaini wallahu thalithuhuma, usifikiri kwamba tuko wawili ya Abubakar, Mola ni watatu wetu. Wa huna samia fata min Quraish yaqulu liqaumi, na hapo walimsikia kijana katika vijana wa Quraish wanasema, halumu, njoni ila alghari, katika hii pango, nandhur fihi, tutizame ndani yake. Fakhalahu Umayya, Umayya akamwambia bin Khalaf sakhira, kwa kumfanyia maskhara, alam tara ila hadha lankabuti alladhi ashasha ala babih, hivi uoni huyu nji buibui kajenga katika mlango huo? Wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, innahu aqdamu min miladi Muhammad, hakika buibui huyo ana muda mrefu kuliko hata kuzaliwa kwa Muhammad. Maanake japo riwaya haijathibiti, sijui kukuta njiwa sijui nini, haijathibiti sawa sawa, lakini Mwenyezi Mungu yote kwake ni qadir ala kulli shay'in, sawa sawa, japo katika riwaya haijathibiti haya mambo, isipokuwa watu wa tarehe na sira wanafanya tuna tashili midhali, sio maudhu, ni kuna udhaifu, basi haijafika katika hadi ya nini ya maudhui, basi inachukuliwa na kuwekwa, lakini kuna udhaifu, si kwamba imethibiti kwa hadithi sahihi maelezo haya. Ghaira anna Aba Jahli qala, isipokuwa Abu Jahli alisema, wallati wal Uzza inni la ahsabuhu qariba minna yasma'u ma naqulu, mimi namdhania kabisa Muhammad yuko karibu ya sisi, tena anasikia tunayasema, wa yara ma nasna'u, na anaona tunayoyafanya, walakinna saharahu rana, lakini uchawi wake umetufunikiza, ala absarina, juu ya macho yetu hatumuoni. Baida, isipokuwa anna Quraisha, ya kwamba Makuraish lan tanfaddu yadaha min amri al-uthur ala Muhammad, hawakukung'uta mikono yao katika jambo la kumtafuta Muhammad. Sawa. Walam yanthani azmuha, na hayakurudi nyuma, hawakukata tamaa, yani hawakurudi nyuma maazimio yao, an mulahaqatihi, juu ya kumpata, yani mpaka wampate. Faalanat, wakatangaza fil qabaili muntashira, katika makabila mbalimbali, ala tuli tariki, katika njia zote baina Makka wal Madina, anna man yatiha Muhammadin hayya, yoyote atautuletea Muhammad akiwa hai au mayita au amekufa, falahu mi'atu min karaimil ibil, anao mia walio ngamia mia walio wazuri katika wale ngamia bora. Karaimi inatumika pia wakina mama. Sawa sawa bwana. Tumesoma soma hiyo kama mnafuatilia huko nyuma. Ngamia bora ni sifa inatumika hivyo. Kana Suraqatu ibn Malik al-Mudlaji fi nadi, alikuwa Suraka bin Malik al-Mudlaji alikuwa katika kijiwe, min andiyati qaumi, katika vijiwe vya watu wao, fi Qudaidi, katika kijiji kinaitwa Qudaidi, kariba min Makka, karibu na Makka. Fa idha bi rasuli min rusuli Quraish, kidogo mjumbe katika wajumbe wa Quraish, yadkhulu alaihim, anaingia katika kijiwe chao kile, wayudhi'u fihim, na anatangaza ndani yake naba aljaiza, habari za posho al-kubra, posho kubwa, alladhi ambayo badhalatha Quraish, wataitoa posho hiyo Makuraishi, liman yatiha bi Muhammadin hayyan au mayita, kwa yule ambaye atamleta Muhammad ikiwa hai amekufa. Fama kada Suraqatu yasma'u binukhi almia, aliposikia Suraka habari za ngamia mia, hata ishra'abat ilaiha, akanyanyua kichwa chake kidogo katika taarifa hiyo, athma'uhu, kwa pupa kukuitamani, washtadda alayha hisuhu, ikakomaa pale ikazidia pupa yake, ngamia mia mzee, nimeutoboa huo. Walakinahu, lakini dhabata nafsahu, alidhibiti nafsi yake, falam yafhu bikalimati wahida, hakutamka hata neno moja, hata la tataharaka atma'ul akharina, ili wasiji tamaa za wengine zikaanza kufanya kazi katika nyoyo zao. Wa qabla an yanhadha Suraqatu min majlisihi, na kabla kunyanyuka Suraka katika kikao chake, dakhala ala nadi, aliingia katika kile kijiwe, rajulu, mtu, min qaumi, katika jamaa zake. Waqala, akasema, wallahi laqad marra biya alana thalathatu rijal, wamenipitia hivi sasa hapa watu watatu, wa inni la adhunnuhum Muhammada wa Ababakari wa daliluhuma, nadhania ni Muhammad na Abubakari na dalali wao kuonyesha njia.
Faqala Suraka, Suraka akasema bal hum banu fulani, au ni watu katika kabila fulani. Madau, wameenda, ibhathuna an naqati lahum, ngamia zao, adalluha, wamewapoteza. Faqala rajul, yule mtu akasema la'allahum kadhalika, huenda watakuwa wao. Wasakata, kakaa kimya. Thumma makatha Suraqatu qalila, Suraka akakaa kimya kidogo, hata yuthira qiyamuhu ahada, hata la yuthira, ili asije akaamsha hisia, qiyamuhu, kwa kusimama kwake, ahadan, kwa yoyote, mimman fi nadiyi, katika wale walioko katika kile kijiwe. Falamma dakhala alqaumu fi hadithi akhara, pindi walipoingia watu kwenye mazungumzo mengine kabisa, kuachana na habari za kutafuta Muhammad, insalla, alichomoka, min bainihim, kutoka katika kile kijiwe katika jamaa walivyokuwa wamekaa pale. Wa madha, akaenda khafifan, mwepesi mwepesi, musrian ila baitihi, haraka haraka kwenda nyumbani kwake. Wa asarra lijariyatihi, akampa siri mfanyakazi wake, bi an tukhrija lahu, amtolee farasahu, farasi wake, fi ghaflatin, wakati watu wamepumzika pumzika, min ayuni nasi, mbali ya watu, macho ya watu. Wa antarbitahu lahu fi batni alwadi, ukanifungia kule katika matumbo ya wadi kule. Wa amara ghulamahu, akamwamrisha kijana wake, bi an yuidda lahu silahahu, amwandalie silaha yake. Wa an yukhrija bihi min khalfi albuyuti, aitoe aiweke nyuma ya nyumba, hata la yarau ahadun, ili asimuone yoyote. Wa an yajala fi makani qaribi min alfarasi, wa an yakhruja bi, atoke nayo, min khalfi albuyuti, nyuma ya yani apite azunguke nyuma ya majumba ya watu, yani asipite barabarani, azunguke nje ya mji, hata la yarau ahadun, ili asimuone yoyote. Wa an yajalahu, ile silaha akaiweke, fi makani qaribi min alfaras, katika sehemu karibu na farasi wake. Labisa Suraqatu la matahu, Suraka akavaa nguo yake ya vita, watakallada silahahu, akavaa silaha zake, wamtata sahawa farasi, akapanda mgongo wa farasi wake, watafika yughidhu saira, akaanza kwenda spidi spidi, liyudrika Muhammada, kwa ajili ya kumwai Muhammad, kabla an yaakhudhahu ahadun siwahu, kabla hajachukuliwa na mwingine isipokuwa yeye. Wayadhfara bijaizatu Quraish, na ili afaulu afuzu kupata bahashishi na posho ya Quraish walioyahidi. Kana Suraqatu bin Malik farisa min fursani qaumihi almadudina, Suraka alikuwa ni shujaa katika mashujaa wa jamaa zake kile kijiji, wenye kuhesabika wachache. Tawila alqama, mwenye umbile kubwa refu. Adhima alhama, mwenye kichwa kikubwa. Basiran, ni mwenye utaalamu. Biiktifai alathari, basira tunasema mwenye utaalamu, sawa sawa. Kutokana na siyaki ya maneno. Basira ni mwenye kuona mbali mno, inakuwa inatuchelewesha. Basira ni mtaalamu, bi iktifai al-athari, kwa kufata nyayo. Sabura ni mwenye kusubiri mno, ala ahwali turki, mambo ya njiani, yani tabu za njiani nini, ni mtaalamu, yani mvumilivu. Wakana ila dhalika, zaidi ya hayo, wakana ila dhalika kulihi, na ilikuwa zaidi ya hayo yote, ariba labiba shaira, ni mwenye akili, mgunduzi, mwenye mashairi, muimba mashairi, yani mtunga mashairi. Wakanat farasuhu min itaqi alkhayl, min itaqi khayl, na ilikuwa farasi wake ni katika farasi bora. Madha Suraqatu yatwi al-ardha tayya, akaenda Suraka akiikunja ardhi, kuikunja kwa maana speed yani. Tu pamoja, yauma natwi samaa katawi sijili alkutub, yatwi al-ardha tayya, kwa maana akifanya haraka tu, sio maana akikunja ardhi. Lakinahu, lakini yeye malabitha, hakuchukua muda, an atharat bihi farasuhu, farasi wake akajikwaa. Wasaqatu an sahwatiha, akadondoka kutoka kwa mgongo wa farasi ile. Fatashaama min dhalika, akasema huu ni mkosi tayari, ndio maana yake, akasema huu ni mkosi huu. Waqala ma hadha, kitu gani? Tabalak, tabalaki bin farasi, maangamizi yako juu yako farasi wewe. Wa ala dhaharaha, akapanda juu ya mgongo wake, ghaira annahu, isipokuwa lam yamdhi baida, hakwenda mbali, hata atharat bihi maratan ukhra, akadondo yule farasi akajikwaa mara nyingine akadondoka. Fasdada tashauma, akazidisha kusema huu ni mkosi huu. Wahama birujui, akataka kurudi. Fama raddahu an hamihi illa tamauhu binuqi almi'a, sawa. Fama raddahu, hakuna kilichomkataza kurudi, an hamihi, isipokuwa ni ile fama raddahu an hamihi illa tamauhu binuqi almi'a, hakuna kilichomkataza kurudi isipokuwa ni ile tamaa yake ya ngamia ngapi? Nimesema ngoja tu niende hivyo hivyo. Lam yabtaid Suraqatu kathira an makani uthuri farasihi, hakuwa mbali Suraka Sana na sehemu aliyojikwaa farasi wake, hata absara Muhammada wa sahibaihi, akamwona Muhammad na jamaa yake yule. Famada yadahu ila qausi, akanyanyosha mkono wake kwenye ule upinde wake, lakina yadahu jamadat fi makaniha, lakini mkono ukaparalyze, ukaganda, ukabaki hivyo hivyo. Sawa sawa bwana. Dhalika hilo liannahu raa qawaimu farasihi, ndo au nimeruka, ndo hapo hapo. Liannahu raa, kwa kuwa aliona qawaimu miguu farasihi wa farasi wake, tasikhu fil ardhi, yani ime nasa ardhini, wadukhanu na moshi, yatasaadu unapanda, min baini yadaiha, mbele yake pale, wayughatti ainaihi, na kufunika macho yake mawili, wa ainaiha, na macho yake yule farasi. Fadafa alfarasu, akasukuma farasi, faidha hiya kad rasakhat, kidogo yule farasi kumbe miguu imezama, fil ardhi, ardhini, kaannama sumirati, kana kwamba imepigiwa misumari, fiha, katika ardhi, bimasamiri min hadid, kwa misumari ya chuma. Faltafata ila rasuli sallallahu alayhi wasallam wa sahibi, akageuka kwa mtume na sahiba yake, waqala, akasema bisauti dhari, kwa sauti ya unyenyekevu, ya hadhani, en jamaa wawili, idu ali rabbakuma, niombeni kwa Mola wenu, ayutulka qawaima farasi, amwachilie miguu ya mbele ya farasi wangu. Maana qawaimu ni miguu ya mbele ya farasi. Walakuma alayya an akufa ankuma, mimi tazuia hilo ambalo nataka kufanyeni, kwa maana sitofanyia shari yoyote kwenu, sitowafanyia mimi, hamtopata shari yoyote kutoka kwangu. Fadaa lahu rasul sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwombea dua, fa atlaqa Allahu lahu qawaima farasi, Mwenyezi Mungu akamwachilia ile miguu ya mbele ya farasi wake. Lakini atmahu, lakini ile tamaa yake malabithat, haijamwacha, an taharakat, kutigisika, min jadidi, upya. Fadafa farasahu nahahuma, akamsukuma farasi wake tena upande wa aliyopo mtume. Fasakhat qawaimuha, miguu yake ikafanyaje tena? Ikazama. Hadhihi almarra, mara hii, akthara min dhi qablu, ilikuwa zaidi kuliko hapo nyuma. Fastaghatha bihima, akataka tena msaada. Waqala ilaykuma zadi wa matai, jamani nitakupeni chakula na vyombo vyangu vyote, wa silahi, na silaha zangu, fakhudhahu, zichukueni. Walakum alayya ahadullah, mimi nakupeni ahadi ya Mwenyezi Mungu, an arudankuma min warai minan nas, mimi nitarudi kwenda kuwarudisha watu walioko nyuma huko, wasiwafuatilieni, niachieni. Faqala lahu, mtume akamwambia, wakasema kumwambia, faqala, wakasema mtume na Abubakar, lahu, kumwambia Suraka, la hajata lana bizadika, sisi hatuna haja ya chakula chako, wa mataika, na vyombo vyako, walakin, lakini rud anna nasa, warudishe watu kwenye niaba yetu sisi. Thumma daa lahu rasul, kisha mtume akamwombea dua, fantalaqat farasu, farasi akaachiliwa, akawa kawaida. Kwa hiyo ukija kuona hapa, sio lazima kwamba buibui alikuwepo pale kwenye pango, japo kwa sababu ni hadithi ambazo watu wa sira wenyewe wanafanya tashil, haina neno. Tumeona hata nyumbani kwake sakatoka tu kawaida eti. Tuko wapi? Falamma hamma bil auda, pila alipotaka kurudi, nadahum qaila, aliwanadia akamwambia, tarayathu ukallimukum, subirini kidogo nikusemezeni. Fa wallahi la yatikum minni shay'un takrahunahu, wallahi hakitokujieni kwenu kitu kutoka kwangu mtachokichukia. Faqala lahu, wakasema, ma tabtaghi minna, unataka nini? Faqala wallahi ma ya Muhammad inni la a'lamu annahu sayadhharu dinuk, mimi naamini dini yako itapata ushindi, wa ya'lu amruka, na jambo lako litanyanyuka juu sana. Faahidini, naomba unipe ahadi, naomba unipe ahadi. Sawa bana. Idha ataituka fil mulkika, nikija katika ufalme wako, atukrimani, utanikirimu. Waktubu li bidhalika, na uniandikie hilo. Fa amara rasulu sallallahu wasalamu alayhi siddiqa fakataba lahu, akamwandikia ala lawhin, katika mfupa au bao, min azmi, wa mfupa, wadafau ilayhi, akampa. Walamma hamma bil israf, pindi alipotaka kuondoka, qala lahu nabii alayhi salatu wasalam, mtume akamwambia, wa kaifa bika ya Suraka, vipi itakuwa kwako Suraka, idha labista, pale utapovaa siwarai, bangili mbili, Kisra, za Kisra. Faqala, akasema Suraka fi dahsha, Suraka akasema kwa kushangaa, Kisra ibn Hurmuza? Faqala naam, Kisra ibn Hurmuza. Ada Suraka adrajahu, Suraka karudi kwa nyuma. Fawajada nasa, akakuta watu, kad aqbalu yanshuduna, wameelekea wanamtafuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayhi. Faqala, akamwambia irji, ruduni, rudini.
Laqad nafadtu al-ardha nafda, nimefuatilia ardhi yote hatua kwa hatua, bahtha anhu, kwa kumtafuta Muhammad, sikumpata. Wa antum la tajhaluna mablagha basari, na nyinyi hamjui. Wa antum la tajhaluna, na nyinyi si kwamba hamjui mablagha, kiwango, basari ya utaalamu wangu, bil athari, kufuatilia nyayo. Faraja, wakarudi kwa hata watu walikuwa wanamtafuta wengine wote akarudisha. Thumma katama khabarahu, kisha akaificha habari yake ma Muhammad wa sahibihi, pamoja na Muhammad jamaa yake, hatta aiqana, paka pale alipokuwa na yakini annahuma, kwamba balagha almadina, wamefika Madina, wa asbaha fi ma'aman, wamekuwa katika amani, min udwani Quraish, kutokana na uadui wa Makuraish. Inda dhalika, wakati adhaahu, ndo alieneza ile taarifa. Falama sama Abu Jahali bi khabari Suraka, aliposikia Abu Jahali habari ya Suraka man nabii alayhi salatu wasalam, wa mawqifi, na mazingira yake, minhu, kutokana naye, lama huwa alimlaumu ala takhadhulihi wa jubnihi wa tafwitihi. Sawa, lama huwa alimlaumu ala takhadhulihi, juu ya kuacha kwake, kumwacha kwake, sawa na wajubnihi, na uoga wake, watafuitihi, na kumwacha kwake apitwe alfursa, na fursa. Sawa bana. Faqala Suraka, Suraka sema, yujibuhu, akimjibu ala malamatihi, juu ya lawama zake, ya Aba Hakam, wallahu law kunta shahida, lau ungekuwa wewe upo, liamri jawadi, kunako jambo la farasi wangu, itasuhu qawaimuhu, pindi ilipokuwa ikizama miguu yake ya mbele, alimta, ungejua, wala mtashuku bi anna Muhammada, wala usingeshuku ya kwamba Muhammad rasulu bi burhan, kwamba ni mtume wa hoja. Faman dha yukawimuhu, basi kwa ajili ni nani atapambana naye? Hakuna kupambana na Mtume Muhammad. Darat al ayyam daurataha, masiku yakazunguka katika mzunguko wake. Fa idha Muhammadin alladhi kharaja min Makka tarida, yule Muhammad aliyotoka Maka kwa kufukuzwa, sharidan mustatiran bijunhi dhalami yaudu ilaiha sayyidan fatihan tahufu bihi ulufun muallafa. Sawa, twaridan sharidan mara moja, mustatiran mwenye kujistiri, bijunhi dhalam, katika stara ya usiku zote, mustatira bijunhi dhalam ni maana moja. Make ni bawa, bawa linastiri, maana yake kiza. Kwa yote ni hivyo maneno yake, tumeshasoma sana misamiati. Yaudu ilaiha, anarudi katika mji ule wa Maka, sajida akiwa ni bwana, fatiha mwenye kufungua mji wa Maka, tahufu bihi alulufu walmuallafa, amezungukwa na maalfu ya watu waliokusanyika, min bidhi suyufi, wameshika panga jeupe, wasumri rimahi na mikuki imara. Wa idha bizuamai Quraishi alladhina malau al-ardha, ghafla wale mabwana wa Kikureishi waliokuwa wameijaza ardhi, nini unjuhiyatan, kiburi, wa ghatrasatan, na vile vile kiburi ni mama moja, yani ujeuri. Yukbiluna alayhi, wanamwendea, khaifina, wakiwa wana hofu, wajifina, wanababaika, watetemeka, wakiwa madhaifu. Yasalunahu, wanamuomba rafa, upole, wayakuluna, wanasema madha asaka tasnau bina, asa ni kitu gani tunafanya kwetu? Fayaqulu lahum fi samahati al-anbiya, Mtume anawaambia kuwajibu katika ile huruma ya unabii, kwa masamaha ni ile dini iliyo ya usamehefu ya kinabii. Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru hapa, hamna mtu atadhuriwa leo. Inda dhalika, wakati huo, aadda Suraka bin Malik rahilatahu, aliandaa Suraka bin Malik mnyama wake, wa madha ila rasulillah, alienda kwa mtume, liyulina islamahum, ili kutangaza Uislamu wake, baina ya mbele ya mtume. Wa mahu al-ahadu alladhi, na pamoja yake yuko na ile ahadi ambayo katabahu lahu, alimwandikia yeye kabla 10 sanawati, kabla miaka 10. Qala Suraka, akasema Suraka, laqad ataitu an-nabiyya bil Ijrana, nilimwendea mtume katika sehemu inaitwa Ijrana. Fadakhaltu fi katibati, nikaingia katika kikundi au kikosi, min al-ansari, cha Ansari. Fajalu yakraunani bikuubi rimah, wakawa wananipiga mimi kwa matako ya mikuki, yani huku mwisho wa mikuki huku ndio, yani kaab visigino, kwa maana huku nyuma ya mkuki, sio mbele ya mkuki, eh? Au sio lugha hiyo, bikuubi rimahi, sawa sawa. Wayakuluna, wakisema ilaika ilaika, toka hapa, toka toka toka, madha turu, unataka nini?
Fama ziltu ashuqu sufufahum, sikuacha kupasua safu zao, hata ghadautu qariba min rasulillah, mpaka nikawa karibu na mtume. Huwa ala naqatihi, naye akiwa juu ya ngamia wake. Farafatu yadai bilkitab, nikanyanyua mkono wangu kwa ile barua. Wa qultu, nikasema ya Rasulullah, ana Suraka bin Malik, mimi ni Suraka bin Malik, wa hadha kitabuka li, na hii ni barua yako kwangu mimi. Faqala Rasul alayhi salatu wasalam, akasema mtume, utnu minni, sogea ya Suraka, ibnu udnu, hadha yawmu wafai wal birri, leo hii ni siku ya kulipa wema, ya kutekeleza, na ni siku ya wema. Fa aqbaltu alayhi, nikamwendea, wa alantu islami, nikatangaza uislamu wangu, baina yadai, mbele yake, wanitu min khairihi wa birrihi, nikapata khairi zake na wema wake. Lam yamdi ala liqa'i Suraka bin Malik li Rasulillah ghairu bid'ata ashhuri, haikupita baina kutana Suraka na mtume isipokuwa miezi kadhaa. Hata ikhtara Allahu nabiyahu ila jiwari, Mwenyezi Mungu akawa mchagua mtume wake akawa amefariki. Faazina alayhi Suraqatu ashadda alhuzuni, alihuzunika sana Suraka huzuni kubwa. Wajala yatara lahu dhalika alyawm alladhi hamma fihi biqatlihi, akawa anaiona ile siku ambayo alikuwa anakusudia kutaka kumuua mtume, min ajli mi'ati naqa, kwa sababu ya ngamia 100. Wa kaifa, na ni vipi, anna nuqa dunya kullaha qad asbahat alyawma la tusawi, leo imekuwaje ngamia wote wa dunia nzima umekuwa hawalingani endapo kwake, kulamatan min dhufri nabii, wala hata kucha kidogo ya mtume. Sasa yani ngamia hata apewe dunia nzima, wale ngamia wale hawezi kuwa na thamani kwake sawa tu na ukucha wa Mtume Muhammad. Anapopenda ukucha wa mtume sawa sawa, mapenzi alionayo ni makubwa kuliko kumkusanyikia ngamia wote wa. Wajala yuraddidu qawlatahu lahu, akawa anarejea rejea yale maneno yake aliyosema kumwambia, kaifa bika ya Suraqatu idha labisa siwarai Kisra, itakuwaje pale Suraka pale utapovaa wewe bangili mbili za Kisra, duna an yukhmirahu shakkun, pasina kufunikizwa na shaka, fa innahu sayalbasuhuma, hakika yeye atazivaa. Thumma darat alayami daurataha, kisha masiku akazunguka katika mzunguko wake. Ukhra mwingine, wa ala amri almuslimina ila alfaruqi, uongozi ukamia kwa amiri almu'minin Sayyidina Umar radhiyallahu alayhi. Wahabbat juyush almuslimina, yakaamka majeshi ya Islam fi ahdi almubarak, katika zama tukufu, alladhi mamlakati Faris, katika mamlaka ya Faris, kama yahubu al-insar, kama kinapoamka kimbunga. Fatafikat tadukul husuna, wanajeshi wa Kiislamu wakawa wanavunja ngome, watahzimu juyusha, na kuyashinda majeshi, watahuzu urusha, na kuvunja utawala wa watu mbalimbali, watuhrizu alghanaim, na kukusanya ngawira, hata adala Allahu, mpaka akaondosha Mwenyezi Mungu au akaangamiza Mwenyezi Mungu ala yadaihi, kupitia mkono wake, daulat al-akasira, dola za Wafursi, watu wa Kisra. Wa fi dhati yaumin, moja ya siku, min awakhir ayami khilafat Umar, katika masiku ya mwisho katika khalifa Umar, qadima ala al-Madina, qadima ala al-Madina rusulu, walikwenda katika mji wa Madina wajumbe Saad bin Abi Waqas, yubashiruna, wakimbashiria khalifat almuslimina, khalifa wa Islam, bil fath, kupata ushindi. Wahmiluna ila baiti almali almuslimina, wamebeba kwenda katika baitul mali wa Islam khums alfai alladhi, ambayo ghanimahu uzatu, ambao waliipata wapambanaji fi sabilillah. Falamma udhiyat alghanaim, pindi ilipowekwa ile ngawira, zile ngawira, baina ya yadai Umar, mbele ya Sayyidina Umar, nadhara ilaiha fi dahsha, akawa anazitizama kwa kushangaa. Faqad kana fiha, ilikuwa ndani ya ngawira zile, taju Kisra, kuna taji kofia la Kisra, almurassau bidurri, limepambwa, almurassau limepambwa bidurri, kwa lulu, wa thiyabuhu almansuja, na nguo zake zilizofumwa, bikhuyuti dhahabi, kwa nyuzi za dhahabu, wa wishahuhu almandhum biljawhari, na vile visikizo tunasema vizibo zimepangiliwa kwa jauhar, wasiwaruhu alladhani, na bangili mbili ambazo lam tara la ainu mithlahuma qat, jicho lijapata hapo kuziona mfano wake kabisa uzuri wake. Wama la hasra lahu min an-nafais al-ukhra, na vinginevyo ambavyo havina hisabu katika vya thamani vinginevyo. Fajala Umar yuqallibu hadha alkanza thamina, Umar akawa anazigeuza geuza hizi kanz, hazina za thamani, biqadhibi, kwa kijiti cha mti, kana fi yadi, alikuwa nacho mkononi mwake. Thumma altafata ila man hawlahu, kisha akageuka kwa wale walio pembezoni mwake, wakala, akasema inna qauma addau hadha la umanau, hakika watu waliotekeleza kuleta mali hii kwa kweli hawa watu ni waaminifu kweli kweli. Afu watu wanatokea wasema masahaba wa Mtume alikuwa sio waaminifu. Allahu akbar. Faqala lahu Ali bin Abi Talib, Ali akamwambia Saidna Umar, wa kana hina idhin hadira, wakati alikuwa yuko hapo mbele ya Umar, innaka afafta, tizama maneno, hakika wewe ni mcha Mungu sio mwizi. Afat raiyatuka ya amir almu'minin, na wamekuwa wavumilivu wa cha Mungu sio waizi raia wako, kwa sababu kiongozi umekuwa ni mwenye kujizuia, yani si mwenye mkono wa utapeli. Kwa sababu katika kanuni za kisheria kama tunavyokuja kusoma, idha saqata al-aslu saqata al-far'u, asili ikiharibika na matawi yamefanyaje? Kidondoka asili na matawi yamedondoka. Sasa Saidna Ali hapa anamsifia Saidna Umar kwambia ifa yako, kujizuia kwako, uchamungu wako, si mtu wa hovyo, ndio maana raia wako wamekuiga. Kiona huku chini watu wanakuwa wa ajabu, huko juu pemeoza. Wala urtata la ratau, la ungelikuwa mwizi na wao ungekuwa wizi. Kiangalia huko chini, maana yake lau akalta la akalu, la ungekuwa unakula mali za Uislamu na wenyewe ungefanyaje? Ungekula. Kwa hiyo ukiona watu huko ni mataasisi, watu wanapiga huku chini mahela na nini na nini, usifikiri kwamba ni wao, huko juu tayari kuna mchezo huo. Sawa sawa bwana. Wa huna da al-Faruq, na hapa ndo alimuita Faruq ridwanullah Suraka bin Malik, fa albasahu khamisa Kisra, akamvalisha kanzu ya Kisra, wa sarawilahu, na suruali yake, wa qibaahu, na yani ile nani yani kama tunasema pea kamili, wa qibaahu, pea kamili yani, wa khufaihi, na viatu vyake, ndio maana yake. Alqibau hapo ni thaubu, yani ni nguo, yani kamili, yani kamili, yani vazi kamili, kama ni suti, yani inafanana kila kitu. Waqalladahu saifahu, na akamvisha upanga wake, wa mintaqatahu, na mkanda wake. Wa wada ala ra'sihi taju, akamvisha katika kichwa chake taj. Wa albasahu siwarahi, na akamvisha zile bangili mbili. Naam, siwarahi, naam, zile bangili mbili zile zile Mtume alizosema. Inda dhalika hatafa almuslimun, wakati wakapiga takbira Waislamu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma iltafata Umar ila Suraka wa qala bakhi bakhi, haya lete lete, tayari tayari tayari. Wa arabiyun min bani Madlaj, wa mbedui katika kabila la Bani Madlaj, ala ra'sihi taju Kisra wa fi yadaihi siwarahi, na katika mikono yake miwili kuna bangili mbili. Thumma rafasahu ila sama, kisha akanyoa kichwa chake mbinguni. Waqala, akasema Allahumma innaka mana'ata hadha almala rasulak, e Mwenyezi Mungu ulizuia mali hii kwa mtume wako. Wakana ahabba ilaika minni, na alikuwa anapendeka zaidi kwako wewe kuliko mimi. Wa akrama alaik, na alikuwa ni mtukufu. Wa mana'atahu Ababakar wa kana ahabba ilaika minni wa akrama alaika wa ataitanihi, umenipa mimi. Fa'udhu bika an takuna qad ataitanihi litamkura bi, naogopa usi umenipa kwa ajili ya kunijaribu. Thumma lam yaqum min majlisihi, kisha kutoka katika kikao kile, hata qasamahu baina almuslimina, akawa ameigawa baina ya Waislamu. Kalimatu bakhi bakhi, sawa, tulitizame hapo neno na maneno ya Arabu na maneno mengi, ni kalima inatumika tuqalu inda taajub min shay'in au fakhri bihi, sawa. Yani neno la kushangaza, sawa bwana. Kwa ufupi, maelezo hapa hayakuwa wazi, lakini inaonekana moja kwa moja imali Saidina Abubakar, Saidina Umar alitekeleza usia wa nani? Wa Mtume, kumvisha nani? Kumvisha nani? Suraka. Maka alimwambia utavaa nini? Bangili mbili za nini? Na za Suraka. Na akashangaa akasema tutavaa, akasema yeye utavaa, sina wasiwasi. Nadhani alimpa, lakini hapa akawa amezigawa. Sasa aliozigawa Saidina Umar au yule bwana Suraka, kwa sababu hatujaona amevuliwa. Sawa sawa bwana, tutafuatilia zaidi, lakini hali halisi ni hiyo hapa. Inaonekana aliogawa ni yeye mwenyewe aliovalishwa, kwa sababu hatujaona kuvaa. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam.